Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Juma Lokole. Tunafahamu kwamba jana amefanya interview na ameulizwa maswali kadhaa, na sisi tumeona ni bora tukusogezee mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online ili uweze kujua bwana msemaji wa Diamond huyu Mbea anaongea vipi kuhusiana na mambo mengine tunafahamu zile. So jana kwenye hiyo interview aliulizwa maswali mengi sana. Baadhi ni kwamba aliweza kuulizwa kuhusiana na mwanamke gani ambaye yeye angependekeza Diamond amuoe, au sio?
Ya kweli.
Ya, akasema kwamba bwana yeye angependekeza amuoe Shedbu au amuoe Jokate Mwegelo. Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba ameweza kuulizwa swali jingine ambalo ni tumeona kama jamaa amemtusi hivi upande wa pili. Tunafahamu kwamba kidogo yeye aga si shabiki wa Harmonize.
Kabisa.
Si shabiki kabisa wa Harmonize, na siku zote yeye aga yuko pale kumtetea Mondi tu, labda na wasanii wengine, lakini ni Mondi peke yake, na msanii mwingine au anatoka nje ya nchi na si Tanzania, na hata kama akiwa nje ya nchi asiwe ameshalinganishwaga na Mondi.
Peke yake. Ya kweli. Anamchukia.
Manake hawezi kumzungumzia vizuri Burna Boy kwa sababu anajua akimzungumzia vizuri Burna Boy tayari Burna Boy ashashindanishwa na Mondi.
Kweli.
Akimzungumzia vizuri Davido tayari Davido alishashindanishwa na Mondi. Wizkid vile vile akimzungumzia sijui vizuri sijui nani. Kwao wale watu ambao wote au wasanii ambao wameshashindanishwa na Mondi siku zote aga ni maadui kwake.
Yeah. Ya kweli. Kwa hiyo huwa hapatani nao kwa sababu tu yeye yani kwanza yeye kwanza kukudhibitisha kwamba yeye ni hatari.
Patana nao kabisa.
Yaani hataki kusikia mtu yote anamwongea Diamond in negative way. Yaani anamponda kwa mabaya, asi anakuvaa.
Yeah.
Jamaa yeye mwenyewe anakuambia kwamba hivi mimi nilikuwa namtukana Zari kwa sababu Zari alikuwa anamtukana Diamond.
Anakuvaa sana.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikaona haiwezekani Zari aendelee kumtukana Diamond na mimi nipo. Umeona? Na mimi nikawa namtukana Zari. Lakini Zari wamesharudiana na Mondi, kwa sababu mimi siwezi kumtukana. Kwa hiyo mtu yote ambaye akimtukana Diamond siwezi mimi nikavumilia. Kwa hiyo Diamond hata kama sipokujibu mimi nitakuja nikujibu. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mondi na anamkubali sana.
Yeah. Anamkubali sana. Sasa aliweza kuulizwa bwana, moja kati ya swali ambalo kidogo alijibu kwa utata kidogo, na sisi tukaona ni bora tukusogezee ili wewe ujiweke maoni yako. E bwana, tunafahamu Harmonize ametoa ngoma pamoja na Nandy. Ngoma ambayo hadi sasa iko namba moja. Ya namba moja on trending na ina zaidi ya views milioni moja point something, au sio?
Bado kuna ya kama 4 hivi ya.
Na point 4, unaona. Na vile vile hiyo ngoma bwana, Nandy amefanya kwa ukubwa sana. Na hata Nandy mwenyewe alisema kwamba hakutarajia na amejivunjia rekodi mwenyewe ya kuweza kufikisha ndani ya masaa 48 1 million views.
Sana. Yeah.
Kwa mwanamke ni jambo kubwa sana.
Kubwa sana sana.
Japokuwa kwa mwanaume sometimes unaweza mbona siku mbili kawaida, mbona wakina Mondi wanapiga masaa 14, lakini kwake yeye mdada aliona ni jambo kubwa sana na akamshukuru sana Harmonize na kumwambia kwamba Harmonize bwana, bila wewe mimi nisingeweza kufanikisha hili.
Mbona kawaida sana ya. Kubwa sana. Harmonize. Kweli.
Na tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi ana matawi, ana nguvu kubwa, ana jina kubwa.
Sana. Jina kubwa sana kweli.
Kwa hiyo hiyo 1 million ndani ya masaa 48, manake nguvu kubwa ilikuwa inatoka kwa Harmonize, kwamba wanataka wamuone Harmonize kafanya nini, kamfanyia nini Nandy, unajua zile ametenda haki au hajatenda haki, unajua zile.
Harmonize kweli. Hajamtendea haki.
So hiyo ngoma ilienda kwa ukubwa sana. So Juma Lokole alikuwa anaulizwa bwana kwamba wewe ulionaje ile ngoma, unaizungumziaje hiyo ngoma, licha kwamba umeshasema kwamba kwenye ile video Harmonize hajaonyesha ubunifu wote, amemwiga Diamond kila kitu, mavazi, sijui style ya kukaa, style ya kucheza, lakini watu wengine walimkosoa na kumwambia kwamba Harmonize bwana ni zao la Mondi, kwa hiyo lazima baba, mtoto anarithi kwa baba.
Yeah. Kutoka kwa baba.
Hawezi kurithi kwa mjomba, kwa shangazi, no, anarithi kwa baba yake, mzazi wake, na si jirani wala ndugu baki, unaona eh?
Kweli.
Sasa Juma Lokole bwana jibu lake anasema kwamba Harmonize, kwamba Nandy ile ngoma haijaenda sehemu yoyote, licha kwamba ipo namba moja kwenye YouTube, lakini haijaenda sehemu yoyote, na haijaenda sehemu yoyote kwa sababu amefanya na msanii ambaye anagundu Afrika yote, si Tanzania, anagundu Afrika yote.
Yeah. Kweli. Afrika yote.
Anadai kwa sababu gani? Anasema iko namba moja on trending kwamba imeenda sana kwenye digital platforms, lakini haijaenda mtaani.
Yeah.
Kwa mfano akaweza kutolea kwamba unaona kama ngoma ambayo amefanya Nandy pamoja na Willy Paul, ile ngoma ilikuwa ukipita kwenye madadara unasikia bajaji, unasikia magari, unasikia kwenye mabaa, unasikia kwenye maklabu tofauti tofauti unasikia magesti, unasikia maroji, mahoteli unaisikia ile ngoma ya Njiwa ile.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
Na ni ngoma of course ilikuwa kubwa sana.
Ilikuwa ni nzuri ya kweli.
So huyu Juma Lokole anasema kwamba ukizunguka mtaani Utagundua hii ngoma ya Nandy pamoja na Harmonize haijaenda sehemu yoyote.
Kwa maana yake anasema kwamba YouTube imetembea sasa, ipo namba 1, lakini kwa sababu amefanya na mtu ambaye ana gundu Afrika, kwa ndo Harmonize. Sasa unaona jinsi anavyomchukia kwamba ile ngoma bana angefanya mtu mwingine ingekuwa mtaani kila tunapopita ni wimbo tu wa Nandy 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 na msanii ambaye atakuwa amefanya naye. Lakini kwa sasa hivi mtaani haisikiki kwa sababu Harmonize ana gundu. Unaona anavyodai jamaa kwamba Harmonize ana gundu, tunaweza hiyo ngoma itafika sehemu yoyote. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa mbona wimbo tunaona kama wimbo unapendwa na watu wengi?
Wimbo unapendwa kwenye digital labda.
Alafu yeye anasema kwamba hata kwenye magari, akwambia hata magari hakuna gari hata rafiki yangu mbona ile ule wimbo unapigwa.
kwenye mitandao
Sasa nikajiuliza magari na rafiki zake zote anakuwa marafiki zake anakuwa anaenda anakaa.
Unajua mimi point moja ambayo naweza nikasema ni kwamba Juma Lokole huenda akawa sawa. Lakini yani akawa sawa kwamba ile ngoma labda mtaani, kwamba unajua kuna utofauti kati ya digital platforms pamoja na mtaani.
Okay.
Kuna watu hawana bando la kuingilia YouTube, lakini kama akipenda wimbo anaenda kwenye kompyuta, anaenda kurusha.
Okay.
Unaona, anaenda kurusha kwenye CD, anaenda kurusha kwenye Kwenye flash, kwenye memory card, unaona, anaweka kwenye simu yake au anaweka kwenye bufa lake na inapiga ile ngoma.
Flash.
Si YouTube.
Yeah.
Unapata vizuri? Kuna YouTube ambapo mtu tu anaenda kusikiliza anaacha kama ulivyo, lakini kuna ule mtu anaupenda anaudownload. Labda ndio kitu ambacho pia Juma Lokole alikuwa anakizungumza kwamba watu hawana ile ngoma, wanaosikiliza kule kule, kumbe wimbo wa kawaida anaachana nao. Lakini kuna ule wimbo mkali ambao unahisi huu unatakiwa nikae nao kwenye simu yangu niusikilize kila mara, nikae nao kwenye bufa yangu, nikae nao kwenye gari yangu, hata nikiwa na drive hivi na usikilizia. Lakini kwenye swala la gundu mimi nakataa kwa sababu Harmonize sasa hivi tunaona anapendwa bwana.
Anapendwa sana.
Au wewe unaongeleaje?
Of course, yani unajua Juma Lokole ni ile tu chuki ambayo ameshaamua tu kumchukia jamaa na kumpaka matope. Lakini Harmonize kwanza kaulizwa akasema mimi Nandy ni rafiki yangu sana. Na akasema kwamba ni muda sio mrefu tumetoka kuongea wote mimi na Nandy. Lakini sasa ule muziki amefanya na mtu ambaye ana gundu. Nikagundua tu moja kwa moja yule jamaa ni ile tu hali ya kumchukia mtu kwa lazima, anampaka matope. Sasa Harmonize ana gundu gani? Hana gundu. Ukija kuangalia jana akatoa video 3 na zile ngoma zote zimetembea. Unaona zinatembea, zimeshaanza kuingia trending sasa hivi. Maana ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi, wanasikiliza nyimbo zake, yani wanamfuatia kwa kila kitu. Sasa Juma Lokole ameshaamua tu kuweka chuki kwa Harmonize kwa sababu tu analinganishwa na bosi wake, ndio maana anamchukia, ndio maana Harmonize anachokifanya chochote, unaona kile anachokifanya Harmonize anaonekana amekopi kwa Diamond. Amevaa kilemba, anaonekana amekopi kwa Diamond. Amevaa ile Kuna shuti kavaa, amevaa vest nyeupe.
wakati ni style za kawaida.
Diamond na Juma Lokole akaja akasema hivi, wewe unapita alikopita kakako miaka nyuma iliyopita tu.
Una ubunifu.
Toka kwenye tetema ndio unakuja unafanya sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo anaonyesha tu chuki ambayo hazina maana yoyote, unaona. Kwa bana Juma Lokole, Harmonize bana ngoma imetembea kwa sababu yaani ngoma ya Nandy imetembea kwa sababu ya uwepo wa Harmonize.
Kweli kweli.
Alafu yeye anakuja kusema kwamba eti ana gundu. Sasa gundu ipi ambayo mbona ngoma imetembea sana? Sasa hii gundu anayoongea ni gundu ipi? Umeona? Ni kitu ambacho hakipo yani.
Yaani angalia labda gundu mtaani.
Gundu, mbona ngoma mbona mtaani tunaisikia inapigwa au yeye yani unajua Mtaa gani ambao labda anatembea yeye ngoma ile haipo haipigwi.
mtaa upi ambao anatembelea?
Kwa sababu anashinda Wasafi, labda Wasafi hawaipigi. Unaona? Anaweza kaisa labda ndo maana ngoma itembea isikiki. Na anasema kama hivi, kama mnataka kuamini kwamba jamaa ana gundu, Nandy atoe wimbo peke yake. Alafu muone atakavyokuwa unapigwa mtaani. Na huu hapa wimbo mlinganishe, je, mtajua mjue kumbe kwa jamaa ule wimbo yule jamaa ana gundu. Unaona? Kwa anasema kwamba nani Nandy akitoa wimbo akiwa peke yake utapigwa sana mtaani kuliko wimbo ambao ametoa ipo na Harmonize, kwa sababu tu Harmonize ana gundu.
Bwana, mambo ndo hayo bwana ambayo Juma Lokole ameonekana kuyafunguka kwenye interview ambayo alikuwa anaifanya, na sisi tukaona ni bora tukusogezee ili uweze kusanuka bwana. Wewe una maoni gani? Ni kweli ile ngoma bwana mtaani kwako haisikiki? Ni kweli ile ngoma bwana haisikiki kwenye clubs, haisikiki kwenye mabaa, haisikiki kwenye labda mahoteli makubwa, vibanda vya CD, haisikiki wapi? Hebu dondosha maoni yako hapo hivi chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.